Okay. Habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV, karibu katika Basic Super habari kwa kina. Bwana, hizo ni kelele za mfanyabiashara mkubwa kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Deogratias Tarimo, baada ya kukamatwa na watu ambao wanajulikana au wanajiita wenyewe kuwa ni jeshi la polisi na kuweza kumkamata huyu ndugu ambaye anafahamika kwa jina la Deogratias Tarimo. Ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye anafanya biashara katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Katika mazungumzo ambayo ameyatoa katika vyombo vya dola, huyu Deogratias Tarimo baada ya kunusulika katika huu mkasa wa kutekwa na watu ambao mpaka sasa hawajulikani ni wakina nani, kwa tuite watu ambao hawajulikani, wasiojulikana, wakidai kwamba wenyewe ndio polisi wamekuja kumchukua wampeleke katika kituo cha kati cha polisi cha Magogoni jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo katika harakati za kuvalangana valangana, ikabidi sasa waweze kumwacha wakwambia kwamba tutakurudia tena. Jamaa Deogratias, huyu mfanyabiashara Deogratias Tarimo kumlazi, anadai kwamba yeye alikuwa ameahidiana na wafanyabiashara wenzake, baada ya kukubaliana ikabidi sasa wakutane katika eneo maalum la kuweza kukutana ambalo linapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Mara ghafla baada ya kumaliza kukutana kwao na mazungumzo ya kibiashara, basi wakaja watu wawili ambao wameshika pingu, wanadai kwamba wanamuhitaji wamweke kwenye gari, lakini Deogratias akashtuka. Baada ya kushtuka sasa akahisi pengine anaweza akawa sio mapolisi, kwa sababu wangekuja polisi basi wangekuja na gari maalum ambayo lina chata ya serikali, lakini pia lina logo ya polisi. Lakini jamaa hawa hapa waliomteka wanadai kwamba wenyewe ni jeshi la polisi, lakini pia cha ajabu kabisa walishika na pingu kabisa. Kwa hiyo wakaweza kumbandika pingu mkono mmoja huku akimlazimisha kuweza kuingia ndani. Kwa hiyo jamaa akaanza kupiga kelele kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kupiga kiasi kelele kikubwa sana, basi watu wakaanza kuongezeka. Basi hao jamaa wakabidi waondoke kusema kwamba tutakurudia tena. Kwa hiyo ni picha ambayo mjongeo imegusa watu wengi sana, lakini pia hata jeshi la polisi limetoa tamko kusema kwamba lipo katika uchunguzi kubaini ni kwamba ni kweli au watu ambao walisema kuwa ni jeshi la polisi au ni polisi ambao walitaka kumtia mbaloni ndugu Deogratias Tarimo, mfanyabiashara mkubwa katika jiji la Dar es Salaam, ni kweli ni polisi au sio polisi? Na kama ni polisi basi kwa nini wanamvuta mtu kiasi hiki? Ni kama wanataka kumteka. Ndio maana picha hii imetrendi sana katika mitandao ya kijamii mpaka jeshi la polisi limeamua kutamka neno, yani kusema neno baada ya Deogratias Tarimo kuweza kunusulika, kuweza kutekwa, kwa sababu wanaonekana kama watekaji na sio jeshi la polisi, kwa sababu hata mavazi ambayo amevaa basi huwezi ukasema jeshi la polisi. Na hivi vitendo vimekuwa vikubwa sana katika nchi ya Tanzania kutokana na watu kutumia lugha ya jeshi la polisi kusema kwamba sisi ni polisi ili waweze kuwateka baadhi ya watu ambao hawana hatia na kuweza kuwaua na kuweza kuwafanyia vitu vya kiukatili. Kwa hiyo jeshi la polisi alijafumbia macho, limeamua kuongea wazi kabisa kwamba tunafanya uchunguzi, kwa kuwa video hii inaonyesha kabisa. Hii ni video ambayo imechukuliwa na CCTV kamera, yani zile kamera kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo ni moja kati ya pongezi kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya vitu vya kuvikemea kwa sababu vimekuwa ni vitu vya kutishia watu, lakini pia vimekuwa vitu ambavyo sio vizuri katika jamii, kwa sababu sio mara ya kwanza tumeona watu wengi wakichukuliwa, lakini pia wakitekwa, mwisho wa siku wakiuawa. Kwa hiyo tupinge hiki kitendo ambacho kinazidi kuendelea katika nchi ya Tanzania, lakini pia vitendo ambavyo viovu kabisa wakisingizia kwamba ni jeshi la polisi. Dondosha comment yako katika comment section, nini maoni yako? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.